Watanzania, hebu twendeni kwenye majibu haya, twendeni kwenye majibu haya, tuongee kidogo kwenye haya majibu, majibu ambayo namjibia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania, kama mtakumbuka vizuri, kama mtajenga kumbukumbu safi, mtaona kabisa kwamba tulikuwa hatuna uhuru wa vyombo vya habari. Wakati wa mwenda zake tulishuhudia baadhi ya vyombo vya habari vilifungiwa, lakini leo kuna uhuru wa vyombo vya habari. Watanzania, mnasahau haya, ndugu zangu ambao mnaunga mkono serikali ya Dr. Samia. Mnakumbuka mlikuwa mnasema vyuma mvioni. Leo angalia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanafanya sherehe, watu wa kawaida tu wa Uswahilini, yani msije mkasema oh, labda matajiri. Nazungumzia watu wa kawaida tu wa Uswahilini wanafanya shughuli, wanamwaga mwaga pesa tu. Mambo haya kufanyika wakati wa mwenda zake, ina maana mzunguko wa fedha umekuwa mkubwa zaidi. Watanzania mmeyasahau haya. Watanzania, kwa Dr. Samia, angalia uhuru wa watu kusema wanachokitaka. Watu wanafanya vitu vingi, vitu vingi tu, watu wanaongea wanavyotaka. Leo tunashuhudia watu walivyokuwa mahuluku tabu, wamesahau walikuwa watu hawana uhuru wa kuzungumza. Uhuru ulikuwepo, lakini sio kama huu. Mimi najiuliza baadhi ya Watanzania wanaorusha mawe kwa serikali hii nzuri, serikali tukufu ya kukosa shukurani, wamesahau? Maana nataka kujiuliza kwenye hili, je, wamesahau? Wamesahau? Ambapo wakati mwingine tunashuhudia baadhi ya watumishi wa umma walikuwa wakilalamika, penginepo walikuwa wanatumbuliwa hadharani hadharani katika hali fulani ambayo wengine walitafsiri kama ni udhalilishaji, kwa sababu mtu anakuwa na familia yake nyumbani, anakuwa na watu wake wanaomheshimu, lakini kwa kosa lake alilolifanya kwenye utumishi alikuwa akidhalilika. Watanzania wao wakalalama yale kusema wanakuaje bado tunakuwa na mambo kama haya. Ndiyo mtu anapaswa kuitwa kwenye mamlaka, kuna ofisi zipo, kama kuondolewa kwenye nafasi akaondolewa kwa utaratibu, kuliko kuondolewa katika mazingira ambayo yanakosesha heshima ya utu na ubinadamu. Tukaona hapo kuna baadhi ya watu wengine waliingilia mambo haya. Ndugu zangu wa Tanzania, hichi kiumbe cha kusahau kinatufanya wakati mwingine tushindwe kujua ni rais gani atakayekuja madarakani ambaye watu watakuja kumshukuru, watamuona ni rais wa maana sana. Maana mambo yanaenda kwa kila siku, tunaona mabadiliko, tunaona mambo ambayo sasa yanachosha kwa kweli, yanachosha Watanzania kwa baadhi ya watu wachache sana ambao wanalalama. Labda kuna mtu leo alitamani nini? Ndiyo, kuna watu wanatamani Tundu Lissu atolewe kwenye korokoro, arudi uraiani. Lakini tunataka tuone, je, confession ya wao, je, Tundu Lissu ataconfess kwamba lugha yake aliyoitumia ya kukinukisha ilikuwa na tafsiri gani kwa jamii? Yeye kama kiongozi wa chama ambacho ni chama kikuu cha upinzani, alionaje kauli kama ile ingemobilize watu wake wengi, kila mwanachadema akatamka kukinukisha, nchi yetu ingekuwa imekabiliwa na janga gani la ukosefu wa amani ndani yake, amani ambayo imepatikana kwa gharama kubwa sana. Lakini kuna baadhi ya watu leo wanahusisha ukosefu wa amani kwa kuweza kumtaja Mheshimiwa Rais amehusika na hivyo. Wakati mwingine tujaribu kufikiria kwa umbali, hivi ni makosa mangapi ya jinai yanafanyika kwenye taifa letu? Je, makosa haya ya jinai, watu wanapoingizwa kwenye makorokoro, rule of law inapofanya kazi, ndio rais amewatuma watu? Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vyombo vinavyofanya kazi, mahakama inajitegemea, jeshi la polisi pale lipo kwa mujibu wa sheria, wanafanya utaratibu wao wao wenyewe wanaojua. Lakini Watanzania baadhi yao wenye chuki na maendeleo ya amani, maendeleo ya maendeleo yetu, Wamekuwa wakisema vibaya juu ya taifa hili na kumsema Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, sisi ambao tunajitokeza kumtetea na kumheshimisha Mheshimiwa Rais, jambo letu la kwanza kabisa ni amani ya taifa letu. Amani ndio tunaoibeba kwenye migongo yetu. Lakini wako baadhi ya watu waliokosa fursa ya kuruti taifa letu. Wanalalamikia kwamba oh, kuna watu wanakula mapesa, wanakula, kumbe wanataka wao. Mimi ndo nakwambieni kama mjui. Ukiwatazama kama wanalalamikia juu ya kwamba waliomo madarakani ndio wanachukua fedha za umma, wanafanya hivi na nini. Hata kama pesa zilikwenda kufanya kazi nzuri ya serikali ikaleta maendeleo kwa wananchi, leo ukitembea kwenye ma SGR, ma flyover unashangaa, bwana, kama huyu mtu angeamua hii flyover isiwepo akala pesa hizi, angekuwa tajiri kiasi gani? Lakini pesa zimekwenda kufanyika kwa uadilifu, zinajenga flyover. Haya, wewe unasema zimeliwa. Hiyo flyover inafanya nini hapo? SGR mradi unafanya nini hapo? Kwa sababu ile ni hela iliyotumika. Je, mtu anashiba hela? Kama mtu ameamua kuwa mwizi anaiba moja kwa moja. Lakini unaona kuna vitu, kuna wakati unapita kwenye barabara unakuta mkeka wa maana, unajiuliza da, bwana, wewe ndio kwa nini wamefanya hivi? Wasingetengeneza hata hii barabara. Unaiba kila kitu. Ndio bwana. Unaiba kila kitu. Lakini je, Watanzania tunayakumbuka haya? Tubadilikeni.